Bila shaka tukiachana taarifa hiyo kuhusiana na uchimbaji wa mawe katika maeneo hayo, nataka sasa tuingie studioni kuingia kwenye mjadala. Nilikuahidi nitakuwa naye Hope Kid katika sehemu hii ya Jamvi la Burudani kuzungumzia mziki wake, safari yake, na je, imekuwaje katika kuchipuka tena, na pia katika zile kampeni zake za kuangazia watoto wenye usonji ama tawahudi imekuwa vipi, ni kipi kilimsukuma mpaka akaanza kuweza kuangazia vijana hawa ama watoto wenye usonji ama autism ili kuweza kuwapatia nafasi katika jamii. Manake sio wengi ambao wanajihusisha na masuala kama haya, lakini yeye amejitosa katika swala hilo, na vile vile amekuwa akijihusisha pia katika masuala ya filamu kama vile kuwa katika utangazaji, kumradhi, sio filamu, kuwa katika utangazaji na vile vile katika masuala ambayo ni ya mitandao ya kijamii, akiwa na vipindi vyake ambavyo amekuwa akivisukuma. Je, vimefikia wapi? Kipi kinakuwa changamoto kubwa? Lakini pia mwaka huu amepata pigo kubwa katika familia yake, yeye akimpoteza baba yake. Je, hili limekuwa vipi kwake? Amelibeba vipi kusonga mbele? Kwanza tukianzia hilo, kwa sababu huu ni mwezi ambao wanaume wanaulizwa, je, wanafunguka, wanajieleza, wanazungumza ama wamejibana ndani tu, wanauoga wa kusema yale ambayo yanawakera? Hope Kid, karibu sana.
Asante.
Ni mwezi wa wanaume kuangazia afya zao za akili, hususan tukiangazia hisia.
Ehe.
Wanaume wanaambiwa hawafunguki sana, hawaongei.
Hawaongei, hawaongei. Hatuongei.
Wanaume hawaongei, tunakufa kiume.
Yeah. Kisoja tu. Hivyo ndio society imetulea.
Inatuathiri kwa kiwango gani?
One, tusipoongea unapata nothing changes. Sometimes tunaambiangwa there is life in what you speak. So whenever we speak of our problem, tunaambiangwa it's a problem shared is a problem half solved. So mostly we encourage people to talk. Like niongeleshe tu, hata kama sitakulipia rent, from our conversation we can find a way to pay the rent. It does not mean I have to go niingie kwa mfuko necessarily I pay the rent.
Yes.
But from us talking, we will find a way of getting you out of the situation you are in.
Umelibeba vipi msiba mzito ambao uliupata mwaka huu kumpoteza baba mzazi?
One, it was very, very, very hurting basically. Kumpoteza mzazi ni pigo kubwa sana, especially a male figure, because a male figure or your father in a family, basically we are decision makers. So losing a decision maker is a very huge blow. And I'm glad that my family was there. We were there for each other. And pole pole tu, one day at a time, we will heal.
Ndio nirudi hapo, mnalizungumza vipi ili ndio mulizoee?
Yeah.
Maanake wanasema kule kwetu kwamba kifo hakizoeleki, lakini ndio mulizoee, kwa sababu kuna wakati unafika unasema ningempigia mzae hii angenisota haraka sana, angenifangia hii mpango haraka sana, kama ni mbuzi mahali fulani angeniambia, ah, baba nitakutafutia hizi nitapata.
Hakizoeleki. Yeah, true.
Ndio.
One, me and my dad tulikuwa na very close relationship and he was sick for a while before akuje kutuacha. Alikuwa mgonjwa for a while, I think for like 3 months, 3 to 4 months if I'm not wrong. And imekuwa ni ugonjwa inakuja ikipotea, inakuja ikipotea.
Oh, yeah.
And then we all know our fathers were stubborn. Everyone, every millennial babake ni mstubborn. Wale watu wapendi hospitali. So by the time unakuja kumbeba, umdrag, umpeleke hospitali, sasa tunapambania maisha yake because alikaa nayo.
Ndio hiyo kufa kiume sasa.
By the time anaidisclose ilifika mahali sasa hawezi ficha because you are seeing all the symptoms. And it was a sad moment, but I'm glad he found peace. I'm glad he rested, because pia the worst thing is watching your loved one suffer and you can't do anything. Huwezi msaidia.
Ndio pale tunarudi kwenye hii kauli mbiu ya huu mwezi, kihisia wanaume kujieleza. Una mtu ambaye unamwamini katika kila kitu chako ambacho ukitaka kumweleza utakaa naye umwambie, mazee nimekwama bana.
Mi na mandugu zangu. Ah, mimi hiyo maneno ya kukufa kisoja nilisema hapana. I will bring you my problems even if you will not help me, because I know, najua tukiongea we'll find a solution. Even me, I will walk away feeling Something ni kama nimeshed some weight. So I always encourage my maboys wangu. Sisi tunaongeanga amongst each other, we find time, we talk to each other, we discuss matters zenye zinatupress and then we find a way on how to maneuver tukuje kufikia solution.
Kuna wakati kipindi fulani nabakia hapo, maswali yangu huenda yakabakia hapo sana kabla tufikie kwengine.
Yeah.
Kuna kipindi fulani kwenye kazi yako ya mziki kulikuja kuingia migogoro, mizozano. Hili unalizungumza vipi? Manake uliyegongana naye ni mtu ambaye alikuwa mmeshirikiana sana katika mziki wako, na sasa unahitaji kulizungumza ulitoe, manake labda limekuudhi vile ambavyo lilikuwa linazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii.
Yes, one, there was that. Ilikuwa issue kubwa sana. Ilikuwa all over. And at that particular time, I think that is when nilikuja kugundua one, umuhimu wa kanisa. And if you have a church that really, really, really hold it down for you. For me, kanisa yangu ili play a very major role because when that situation ilikuja online, my bishop reached out to me akaniambia, "Say nothing, do nothing, we will handle it." So niliachia kanisa. And then I kept quiet, I kept my distance. So the church dealt with the matter in a very professional way because there was a legal team yenye ilikuwa katika hii kwenye meza.
Mgogoro.
Both parties were on the table trying to find a solution of ni nini ukweli, ni nini uongo, ni nini ilitokea ya ukweli na ni nini imepikwa. And we came to find a solution whereby after to find ile solution, I think we signed an NDA that yes, this is what has happened, this is the truth, this is the lie. But iko kwa public. Ikishatoka imetoka, huwezi tangulia useme, "Ah, ilikuwa uongo." Once that POV ishaingia mtu, kuibadilisha ni ngumu sana.
Ndivyo, ndivyo. Kwa nini nimeliuliza swali hili? Manake lilikuathiri kifedha, lilikuathiri kimauzo yako sana, na hapo ndio mwanaume hujipata akizongwa na mawazo mengi ambayo anashindwa kujieleza, anashindwa kuambia mtu mazee, sina hata soo ya kunywa chai.
Yeah. Kibiashara sana sana. Mi kanisa ili, as I've said, I will give credit to my church because at some point they paid my rent. My bishop used to do shopping for me. As in, niliona umuhimu ya ile kanisa.
Umefungiwa nyumba?
Nyumba ikufungwa because my church was there. You see, whenever we tell people to tithe and give offering kwa kanisa, sometimes hawajuangi ni ya nini. But for me, when that time ilifika, nilikam kuunderstand kwa nini we do that. Because me tithing, me giving offering, or you tithing to the same church I go, you giving offering, that was the same thing that was paying my rent.
Kipindi hiki ndio naweza kusema kilikuwa kibaya zaidi katika mziki wako?
Yeah, sana, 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 sana. And especially how the church behaved. Because unajua kuna ile una expect, and what kills us as men is expectations. You see, the same way we are there for people, we expect pia hao wakue hapo tukiwahitaji.
Wawe hapo kwa wewe.
Sasa wasipokuwa hapo, sasa hiyo expectation hiyo sasa ndio inatumalizanga kabisa, because unangoja kanisa isimame na wewe ama makanisa isimame na wewe, huyu ni mmoja wetu. Sasa hao ndio wa kwanza kwanza wanakutimua mbio kwenye makanisa yao, tutaki kuona huyu mjamaa hapo.
Mejja anasema unatolewa siaka siaka siaka.
Siaka mbaya sana. But I thank God that there are good churches out there. Kuna makanisa inasimama na watu, because if you get chased out of church, utaenda wapi?
Hilo ndo swali tunafaa tujiulize sote.
Yeah.
Kwa sababu nimekosea leo, je, kanisa linafaa kunifukuza? Ama kwa sababu kuna propaganda imesambazwa kunihusu, kanisa linafaa kunitenga na kunitupa? Ama linafaa kuniweka vipi, kuniongoza?
Kanisa ni very selfish, I'll say this. And I normally put this quote out there that the church preaches about forgiveness, but the church is not forgiving. Tunasikianga most of time sijui kijana wa drama amepatia kwa ya master mimba, amefukuzwa kanisa. Sasa unajiuliza, okay, wakimfukuza wanataka aende wapi? They should find counsel for him. Wanafaa waketi naye, wazungumze naye, because as men when we talk to each other, We can correct each other. Tunaambiangwa iron sharpens iron. So nikikuja niongee na wewe nione you did something which is not right and I reason with you. Trust you me, somewhere down the line you'll change your ways. But if I chase you away, you will go somewhere else and do the same thing, because nobody anakukalisha chini akwambie ABCD is wrong. This is not how you're supposed to handle it. Because the church wants to appear clean. So they will punish you, they will chase you away. And ukinifukuza kanisa unataka niende wapi? Because that's the last place I'm expecting to find love.
Baadhi ya makanisa yalikususa, Waswahili wanasema walikususa kwa sababu wanahisi tutaki kuhusishwa na kama hawa.
Sana, sana. Yeah.
Leo hii wakikuona umejifufua upya, umejivua lile koti ambalo lilikuwa naliona ndio la rangi mbaya, na umevaa koti ambalo linavutia kila mtu la dhahabu ama almasi. Saa hizi wanataka tena kufanya kazi na wewe?
Sana, sana. They've been calling. Mi nimepigiwa masimu kama 1 million na makanisa. Some even want me to be a member in their church because of my testimony. Some wanataka tufanye kazi nao. Oh, we have this youth conference, tuko na hii kesha, tuko na hii ABCD happening on the way. But the place I am, I am at peace. So I can respectfully decline. Naambia tu mtu, for now I'm not in a position to associate or to do ABCD because me, I'm committed and I'm loyal to the church that stood by me. So ilifika mahali hata nilitafuta kitu ingine ya kufanya ndio isikuwe nategemea mziki, because kama nategemea mziki, so meaning you are my boss. If this church does not call me to come and sing, nitafungiwa nyumba, vitu fulani hazitaenda sawa.
Ndio.
So I had to develop other skills that now I can survive outside the church.
So kando na mziki sasa Hope Kid ni nani?
One, niko na agency inaitwa Tagas. So basically the agency ina deal na filmmaking, cast directing, whereby unakuja unanipatia your idea of the movie you want to do or the production you want to do. Then I buy or I marry into your vision, then I give you the preferred characters ama casts for you to work within that journey of production. And apart from that, we do marketing and publicity, PR, all those kinds of work.
Ni sekta ambayo pia ina ushindani mkubwa kama mziki bado.
Sana, sana, sana.
Manake ukisikiza bado kuna I Wish Production, kuna 5P, 5BMP ya nani nani, au wote bado hizo vitu umesema, wao pia bado wanazifanya.
Mostly hao wako kwa production. Mi siko kwa production. You see, when you're in production, it's hectic. Nililearn from, I'm in production, but I do not associate directly. Me, what I'm selling is service.
Okay.
Nauza services. Let me say like I sell marketing slots. Ukitaka kuwekwa mahali fulani, I'm the guy. Ukitaka kitu fulani, tunasemanga ukitaka kuingia town. If you want something to be marketed, if you want something for people to know and understand a certain product, we are the right people for you. We take your product, we buy into the vision of what you're pushing, alafu sasa tunakuja tunauzia watu.
Mziki wako umekuwa kwa kiwango gani?
Sana.
Kabla ulijibu, kwa sababu najua pia kuna wakati ulikuwa kukaingia kashfa, na sasa nataka tusianzie huku ulikokuwa.
Yeah.
Hapa baada ya kashfa, mziki wako umekuwa kwa kiwango gani sasa? Manake ulijibidi ujibadilishe vipi labda?
Si kujibadilisha, niliendelea tu. Niliendelea ile ile tu niliendelea.
Mkondo ule ule
It's just that now with time you find that you cannot sing, siwezi imba vile nilikuwa naimba. Some things have to adapt because the people I used to sing to washagrow. Basically nakuwa now. So what are they listening to now? So I have to evolve to what they are listening to now. That's why utapata kuna mtu atakuja akwambia, siku hizi hatukusikii, nilikuwa nakusikiza nikiwa mdogo, nikiwa mtoi, but siku hizi hatukusikii. Basically aliacha kukua target audience, nikagrow na rika yangu.
mdogo.
So rika yangu ndio inanisikiza, ila haina muda wa TV sana. But the youngings, the Gen Z kuendelea hivyo, we are trying to build a new fan base. So to them is like we are new artists, we are starting. But to people who grew up with us listening to our music, bado wako up to date na mziki yetu.
Kipindi hiko cha hayo yaliyokukumba, nimeona Otile naye akisema mwaka jana alikuwa na mademons yanamsumbua.
Yeah.
Pia wewe unakitaja kipindi hiko kama kilikuwa cha mademons ama?
Sana. Siwezi ekelea mademons, but one thing is I respect a man who comes publicly and says, "I was fighting some things." Because not many of us tutasema, because hakulazimishwa aseme "I was fighting some things."
Ndio.
Ye mwenyewe alipatiwa platform and he felt like this is the right place to share that I was battling some demons. Kuna watu walichukulia kama mzaha, they started making jokes nayo, na kuna watu walimsikiza wakajua, we know where you've been, brother, we've all been there. Any artist, whatever Otile said, any artist ashaikuwa hapo. It's just that people are not bold enough to come up and say, "I was fighting demons." Mtu atakwambia, "Mambo yangu haikuwa sawa, nilikuwa tuna deal na vitu kidogo kidogo," ile tu unaiweka juu juu so that we move on. But the truth is men out here, watu wanapigana.
Wanasema wanaume wanakapitia.
Mbaya mbaya. I know because I advocate for mental health under an organization called RISE. So RISE means Reaching Youth for Self-Improvement and Empowerment. So we've been going to schools talking to these kids. And kama ukiwa high school unasikia high school stress ako nayo, unakaa hivi unajiambia na hujatoka pale nje. Ukitoka pale nje sijui itakuwaje. So we've been listening to them, we've been talking to them. So by the time wanatoka huku nje, we are trying to have ama to raise a generation that knows how to speak, because as men kutrust ni ngumu because you never know who is on your side. Naweza kuja nikuambie kitu fulani, then you use it against me.
Kuna kutumika vibaya namna hiyo na pia kuna utanijaji. Na wengi tunaogopa sana kunijaji.
But it's a phase that once nikaukuta fulani ukishakavuka tu hivi, you don't care. We ni judge tu. We ni judge bana.
Vile unataka, kaende kaende.
You don't pay my rent. You don't feed me, you don't do anything for me. The only thing you do is that you're on my business. Nikisema siko sawa utaongea, nikisema niko sawa utaongea. So wacha niongee initoke. You, if you want to judge me, judge me. But if I'm going through something and I have a platform, I will speak about it. Not mostly because nataka sympathy ama I want you guys to pity me. If nisha overcome that place, I'm speaking on behalf of someone who is still going under the same thing, just to let them know, manze, there is a way out of this if only you can speak to your people. Yeah.
Zungumza. Hilo ndio kauli yake Hope Kid, kwa sababu ikiwa utanyamaza basi tutajuaje uko na shida? Ikiwa ni mwezi ambao tunatoa hamasa kwa wanaume kujitokeza kuzungumza, tafuta ule rafiki yako wa karibu ama mtu ambaye unahisi unaweza kuzungumza kuhusiana na masuala yako yale ya ndani kabisa. Sio yote unayafungia moyoni kufa kiume. Sio kila mahali unafaa kufa kiume. Pia jieleze kinaganaga. Nipate tama la maji, nikirudi nitakuja kuangazia masuala mengineyo ambayo Hope Kid anajihusisha nayo na vile vile mziki wake sasa hivi. Je, Testimony ilikuja wakati gani? Bila shaka ni Happiness ndio yupo nyuma ya mitambo hii. Najua Justina anauliza kwa sana, lakini pia mimi nipo hapa kuhakikisha kwamba tunaangalia masuala ambayo yanaleta furaha kwa wale ambao ni wapenzi wa muziki wa Injili ambao wengi wanamjua Hope Kid, lakini Hope Kid anasema wapo ambao sasa hivi wanajiuliza, kwani ulipotea wapi? Kumbe yeye anasema ulikuwa na nilipokuwa nilibadilika. Umebadilika kwa kiwango gani kwenye mziki wako? Sasa hizi unaimba style gani ambayo unahisi ni tofauti na ile ulioimba 2018, 2019?
One, niliingia kwa industry nikifanya something called New School Dancehall. So basically I introduced it to the Kenyan market, the New School Dancehall. And right now imeevolve sana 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 that I'm seeing young people doing it and I'm really loving it. They have given it a new definition. Mimi nilikuwa naifanya ama naifanyanga the new school dancehall, I do it with the Jamaican slang, which is the patois ama patois.
But the new generation right now is doing it in Sheng, which is an amazing thing. I'm really happy for them. Yeah.
Ukiangalia mtu kama Khaligraph Jones ambaye wewe ulianza naye Oyole kule, na sasa hivi imebadilika sana yeye pale alipofika.
Yeah.
Unadhani wewe na yeye ile njia aliyochukua, unawahi kutamani ukasema hata mimi ningeenda hii njia bana, labda ningekuwa nimejenga jinyumba, nimejenga supermarket yangu ama mall yangu mahali?
Nimejenga pia mimi mall. One, as a man mi husema the worst you can ever do is want what another man has, because haujui amefanya nini ndiye aipate, because success can be defined in so many ways. I'm successful in my own ways. He's successful in his own ways. We are still brothers. Kuna mahali tunapiganga story, namwambia mimi ningekuwa wewe hapa ningefanya 1 2 3. And because when you're successful ama when things are working out for you, sometimes you don't see your next step. So sometimes we talk, tunaadvisiana on what to do, what not to do. And him, he knows whether we speak daily or not, I'm one of the happiest person kwa achievement zake. Nilienda nyumba ikijengwa, kiwanda construction. Mimi hadi nilipeleka mtu wa kuweka cabros.
Kwa hivyo kuna katenda ulikula huko.
Nilipeleka mtu, not tender, as in aliniuzia vision ya Kenya nataka kutengeneza. Then me having links with so many companies and so many corporates that would like to offer many of our celebrities those kinds of services in exchange for marketing. So one day he reached out, nikamwambia acha nikamna boys wangu akuje angalia aone kama mnaweza fanya kazi. So I'm always there for him. I'm always happy that he's achieving milestones because he's a role model and he's a good example to the society. Yeah.
Akiwa mfano huo, wewe umechukua pia mikondo mingine tofauti ya kuhamasisha vijana kuona Hope Kid kama alitoka Kayole anaweza fikia mahali popote.
Yeah.
Umezungumzia masuala ya vijana, umezungumzia masuala ya wanaume na pia bado unajihusisha na masuala ya watoto ambao wana usonji ama tawahudi ama autism kwa wengine.
Yeah. Yeah, autism, yeah.
How expensive is this?
One, it's very expensive. I think parents or guardians who are raising kids with autism wanaweza agree na mimi that one, autism is expensive in terms of dieting. Apart from diet, if your kid is under medication, medication is a bit expensive. And there is no hospital, hatuna hospitali nyingi zenye you can walk in with your autistic kid na find help, because many bado hawaja endorse, hawaja embrace that hii ni shida inafaa kuadresiwa. So for many years, I think from 2017 is when I started championing for autism. So that one, to create awareness na wazazi waweze kufeel as if their kids are part of the society, they are not different. Waweze kufeel mtoi wangu anaweza cheza na mtoto fulani, anaweza fanya vitu fulani, vitu fulani, because watu wengi wako na watoto wako na autism wamewafungia kwa manyumba.
Wanajua kweli ama wao wanadhani?
They know, they know, they know. They are just in denial. They know. Wamemfungia kwa nyumba, yeye akitoka akienda job anaambia house help, make sure mtoto amekula ameshiba. So now because of your ignorance, you did not dig deep down into the kind of dieting mtoi wako anafai akule. So umemwacha kwa mkono ya house help. House help atamfeed all the wrong things in the name of lazima akule ashi. So by the time unakuja jioni, your kid is ako hyperactive mbaya sana. Usiku halali, insomnia nini, because the diet is not controlled. Because you don't know, the house manager does not know. So nyinyi wote mnafanya the wrong thing. So we decided, I think back then we did some awareness summits whereby tulikuwa tunaita wazazi wanakuja na guardians, tunaongea nao, tunawaletea profession, a nutritionist na an ABA specialist anakuja kuwaongelesha on how the do's and the don'ts, what to feed your kid, what not to feed your kid, and kuwa encourage they seek early integration. Kama unampeleka shule, usimpeleke tu shule yenye iko na watoto wako na autism peke yake, because if you want them to adapt to be independent and live in the so-called normal society, lazima wapeleke mahali kuna watu wenye society na term as they are okay, so that they learn to pace themselves with These other kids. The worst thing you can ever do is seclude them, bring them out of the picture. Useme wangu namlea na hawa wenye wako na same condition, mix them na hawa wengine.
Lakini unasikia sana wakisema anafaa kwenda special school, shule maalum ndio ili apate, kwa sababu watamuelewa kwa uharaka walimu.
There are stages to autism and wale wako extreme works for them, but hao wengine wenye the parent has just found out and then it's mild, it's not that extreme, I always encourage integration and mzoeshe kufanya vitu za kawaida.
Ndio.
Yeah, because if we don't do that, the worst that can happen is ukimseclude, and I get why many parents wanaficha watoto wao, because utapata mtoto wako amekuja kucheza na mtoto wangu ama wameenda hapo nje kucheza, then other kids, they don't know if your kid is autistic. So they somehow, the way he behaves ama the symptoms, the aggressiveness, nini nini, so unarudi unapata like kids are kids, wamemtandika ama they have bullied him, ama maybe ameenda to a different household akabehave in a certain way, huyo mzazi hayuko familiar na the kind of condition the kid is with.
Wala wamembully, wamemcheka.
So unapata pia anampunish, anatry kumdiscipline because anadhani is just behaving badly. But if we can find a way or how to nitangwaje kuzungumzia about the kids with autism. Me, I do that in my platform, how to behave and how to manage kids with autism. If it can be a common knowledge that you can be able to handle them, ule cameraman wetu anaweza kuwa able kumhandle, it should be common knowledge. The same way unaonanga ukipanda gari na mlemavu utaamka akae chini.
Ndio.
It should be the same way.
Kabisa.
If you interact with a kid with autism, you should be able, if not to hold a conversation, know how to behave around them. Yes.
AI kwenye mziki, nimemsikia Naomi Kuria juzi akisema nikija kwako ukiweka AI mimi nitaenda zangu.
Yeah. Yeah.
Heri uniwekee Hope Kid aimbe akirepeat kila the whole hour nitakaa hapo kwako. AI imeharibu vipi mziki ama umeboresha vipi mziki, hususan saa hizi unasikia nyimbo za kusifu Bwana kweli kweli, lakini ni za AI.
Nyingi za AI. AI ina makosa. It's a tool.
Ndio.
And it's just the same way vile Facebook ilikuja makanisa zikasema hatutaki mtandao, hatutaki nini.
Sasa hivi wana preach wote huko.
But with time hao ndo wanaambia huyo mtu wa kuenda live hapo Facebook is the key person, hawezi kosa kwa ibada.
Wote kila mmoja ako live huko.
Hata kama amelala mwamsheni mumtumie fare. We need him recording so that people in the world can stream. So it's the same thing. AI is a tool. How you use it, you can use it for good, you can use it for bad. It's a tool. It's an innocent tool. Let's say, for example, we have songwriters. And kuna walikuja wakakuwa sometimes ni expensive, and then sometimes you can be big, you don't have time to write music and all that. So it came to solve a problem. You can use it. But many people wamekuwa lazy around it. You see, it will give you a song. But now you're supposed to take the song, now internalize it and execute it as you. Sasa wewe ile imekupenda unakuja unatupea directly.
Kabisa.
Because many big artists are using AI to write. Many hit songs are AI. It's just that wamemaster, wamejua nikipewa ikiwa hivi na AI, it's my mandate now to give it the soul in it. Nichukue niandike, hapa imesema hivi, I can put it like this, nini nini, because the most important thing in a song is the melody. And AI is about mastering how to prompt it. Ukiprompt uiambie nataka song inaongelea A, B, C, D, itakuandikia. But now you have to take the song, go to your producer, because inakupatia full stems, go to a producer, rearrange it, make it as you. The same way you sound, make it as you. Problem ni wewe unaichukua na hiyo hiyo tu sauti ya kompyuta, unakuja unatupatia. That's what pissing people off. Hiyo ndio inakasirisha watu. Because songs za AI ziko mingi sana, so many.
Lakini watu wamekuwa wazembe, wavivu.
Ni uvivu tu, because you can make a song in less than 10 minutes with AI. So mbona niende nilipe producer, sijui nifanye nini? So uzembe tu, it's a tool. Yeah. Me, I'm all for AI. Yeah.
Umeifanyia kazi wewe?
Nimeitumia sana na naitumia sana because it's a tool. Either I use it or not use it, AI is not going anywhere.
Ngoma gani umetumia AI bana?
Sijatumia AI kufanya nao mziki, basically biashara zingine.
Ndio.
Yeah, like people are writing proposal, people are making websites, people are doing all sorts of things. Even in your phone hapo kwa WhatsApp, sikako hapo.
Kako hapo kando.
Unaweza ka prompt ukaambie niandikie kitu kuhusu ABCD na itakuandikia.
Nishe.
So si kitu mbaya, is how you use it. Yeah.
Tunatarajia nini kutoka kwako kimziki, kimaisha, tunapoelekea kule mbele? Una kazi gani ambazo umezipanga?
There's a song actually I'm working on. It's supposed to be out, if not by end month, by around tarehe 7 next month, with a very young, vibrant artist. Pia nilipata naye akaniambia, "I've been your fan kutoka sijui lini." Nikamwambia, "Let's do something." He loves a song I did called Delilah. So kila time tukipatana, hiyo ndio the first thing anaanzanga kuimba.
Delilah.
So we decided to do something together, something amazing, something that does not look like any of us. Yeah, and I'm really excited about working with him and about the project. Yeah.
Backyard vipi?
Backyard tuko bado tunapiga gospel hapo. As I said, I'm a man of many hats. Apart from being a musician, a businessman, I'm also a TV host. Ndio maana na feel mi ndio nakuanga hiyo side. Mi ndio uliza maswali, sasa leo naulizwa.
Ndio nilikuwa nikuulize unajihisi vipi haswa unapoitwa kwenye mahojiano kama haya, na wewe ndio umezoea sana, ndio huko upande wa pili unauliza maswali. Leo unajihisi vipi?
It's interesting. Nile nimezoea ka in ear, nimezoea kuongea na watu wengi the same time. So whereby I'm speaking na mtu mmoja na control the whole narrative. It's amazing, by the way. It's fun.
Social media pia umesukuma sana, umeanzisha baadhi ya projects zako kwenye social media.
Yeah.
Tuzungumzie social media yako na zile projects ambazo unafanya pale, ambazo ni za nje ya muziki kama ulivyosema, unazitumia hata kupeana uhamasisho kuhusiana na autism. How good are they? How big are they katika kusukuma ajenda zako?
They are serving the purpose. Sometimes it does not have to be big. Unajua unaweza unda leo Instagram na hiyo Instagram ina serve a certain community. It's not for everyone. Like for example, let's say the autism one. It's called Autism Lights Inc. That is where whatever we do in terms of how we reach out to kids with autism, the communities, the society, the homes, everyone. Hapo ndio, that is our like projector. Hiyo ndio uwanja yetu tunakuja tunaweka hapo. Then again, whenever I'm doing mental health, there is a page called Rise Global Inc. Hapo ndio tunakuja tunaweka anything to do with mental health. So if you want some quotes, if you want someone you can speak to, hapo ndio una DM, unasema ni aje, I'm going through ABCD, can we talk, can I get someone to talk to? Pia unaweza ni DM pia. Niwaambia watu ni DM shida zao, mi nitakusikiza. Tutaongea, kuongea ni free, it costs nothing. People who know me or people who have interacted with me, I think wamepick on one something that I respond to all comments and I respond to DMs.
Tufunge kauli yako ya mwisho.
Yeah. Kauli yangu ya mwisho. Sina kauli, sina kauli ya
Hebu angalia kamera. Ana kauli ya mwisho.
sina kauli ya mwisho. Wacha kwanza kauli yangu leo ni ya kuapologize for being late. Town leo imeniteach a lesson, but I'm glad to be here. Let's interact, let's talk to one another. Don't go through something alone. And usikue wale watu wa inaitangwa ni those people who believe that if you're not sharing with your small circle, you're not sharing. Share. You never know your story inaweza impact or change maisha ya nani. So share, let's share, let's talk. Ongea na mimi, ni DM hapo Hope Kid HK, Rise Global Inc, Autism Lights. Let's talk, let's find a solution.
Asante sana General mwenyewe huyo, nimshukuru kwa kuja studioni kuzungumzia masuala haya Hope Kid. Tumefunguka masuala mengi ikiwa ni mwezi pia kuweza kuhamasishana kuhusiana na afya ya akili kwa wanaume, kwamba jifungue, zungumza na watu, zungumza na mimi pia, ingia kwenye mitandao ya kijamii, zungumza nami tu, sitakujaji. Naitwa Suleiman Yeri, kwa heri kwa sasa.